Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaendelea na kipindi hichi cha tafsiri fupi za Qur'ani ndani ya Ramadhani hii mwaka 1441 Hijria, sawia na 2020 Miladi. Leo hii tuko nayo hapa mbele yetu Suratun Nas, ambayo ni sura ya mwisho, ni sura ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye hii sura, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, nayo pia ni maamrisho kuambiwa sisi sote, a'udhu, sema hayo, a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Huku ni kutaka ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yatakayofuata. Unataka ulinzi kupitia kwa utajo au kupitia kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala haya matatu yaliyobeba sifa tatu: Rabb, Malik, Ilah. Haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na yote yamebeba sifa ndani yake. Ar-Rabb imebeba sifa ya rububiyya, kuwa Allah ndiyo muumba wa viumbe vyote na anayevineemesha viumbe vyote na anayevipelekesha viumbe vyote. Hii ndio maana ya ar-rububiyya. Malik ni jina limebeba sifa ya ufalme, kwa Allah ndio mfalme na mmiliki wa kila kitu. Ilah ni jina ambalo kwamba limebeba sifa ambayo kwamba Allah ana haki ya uluhiyya, au kwa maana nyingine, jina lingine haki ya ibada. Al-uluhiyya ni al-ubudiyya, kwa kuwa Allah amesifika na sifa ya kustahiki kuabudiwa yeye peke yake. Majina haya matatu unajilinda na Allah kupitia majina yake haya matatu yaliyobeba sifa hizi tatu tukufu. Unajilinda na nini? Min sharri alwaswas alkhannas, kutokamana na shari ya alwaswas alkhannas. Huyu ni sheitani, ameitwa kwa majina haya mawili au sifa hizi mbili. Alwaswas yani alladhi yulqi alwaswasa fi sudur, mwenye kuingiza wasiwasi kwenye vifua vya watu. Alwaswas wa shar, kuingiza shari na wasiwasi katika vifua vya watu. Alkhannas yani alladhi yakhnas wa yab'ud wa yantarid inda dhikrillah, anayekimbia anapotajwa Allah. Hii ndio sifa yake shaitani, ukimtaja Allah hukimbia. Naam. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, mwenye kuingiza wasiwasi katika vifua vya watu. Wasiwasi ni maani machafu, maani maovu, au maana maovu na shari zinaoingizwa kwenye kifua, miongoni mwa itikadi mbovu, itikadi potofu na fikra mbovu na fikra za kuudhi au fikra chafu, yote zinaingia kwenye maana ya wasiwasi. Shaitani huingiza hayo kwenye vifua vya watu. Minal jinnati wan nas, shaitani huyu si wa kijini peke yake mwenye kufanya kazi hiyo, bali mpaka kuna mashaitani wa kibinadamu wenye kufanya kazi hiyo, wenye kuingiza watu itikadi mbovu kwenye vifua vyao, wakawafundisha watu itikadi mbovu, au wakawaingiza watu hofu kwenye vifua vyao, au wakawaingiza watu kuwaingiza na kuwapokeza maana machafu, maana maovu, wakafundisha watu hayo. Wote hawa wanaingia kwenye alwaswas alkhannas, shayatin alins, katika mashayatini wa nini, wa kibinadamu. Kwa hivyo hii ni sura, ndani yake tunapata kuwa tunaamrishwa tujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari za mashaitani wa kijini na wa kibinadamu wenye kuwaingiza wasiwasi watu katika vifua vyao, miongoni mwa itikadi mbovu na mahofu au maana machafu au afkar mbovu zinazoingizwa kwenye vifua vya watu. Kazi hii inafanywa na mashaitani wa kibinadamu na kijini. Tumeamrishwa tujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana nao, tujilinde na Allah kupitia kwa majina yake matatu na sifa zake tatu. Ar-Rabb iliyobeba sifa ya rububia, matendo ya kiuola, kuwa ndiye muweza kuyatenda. Al-Malik iliyobeba sifa kwa kuwa Allah yeye ndio mfalme na mmiliki wa kila kitu, kwa hivyo yeye ndo ataweza kutulinda na shari za kila kitu.
Al-Ilah imebeba sifa kwa kuwa Allah ndiye mwenye kustahili kuabudiwa, jambo ambalo kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kulitekeleza. Jambo hili hatuwezi kulitekeleza isipokuwa tulindwe na shari ya hawa wenye shari, wenye kutuingiza wasiwasi na mambo maovu kwenye vifua na itikadi mbovu. Kwa hivyo Allah aliyotuumba tutekeleze haki hii, tunamuomba kwa haki ya sifa yake hii, jina lake hili na sifa yake hii, atulinde sisi ili tupate kutekeleza uwajibu hunu wa kumwabudu yeye peke yake. Naam, pia vile vile sifa sura hii kama tulivyoona imebeba majina matatu yaliyobeba sifa tatu. Majina haya yaliyobeba sifa hizi, haya ndio yaliyotajwa kwenye sura ya kwanza ya Qur'ani tuliyotangulia kuisoma, Suratul Fatiha. Alhamdulillah, Allah ni maana yake na al-ilah ni neno moja, yote na maana ya uluhiyya na maana ya ibada, kustahiki Allah kuabudiwa. Rabbil alamin, Rabbi jina la pili, alhamdulillahi rabbi alalamin arrahman arrahim maliki yawmiddin. Arrabb wallah au al-ilah wal-malik, yote haya yametajwa kwenye sura ya kwanza ya Fatiha ya Qur'ani na sura ya mwisho ya kuhitimisha Qur'ani. Qur'ani imeanziwa na haya na imemaliziwa na haya majina matatu yalibeba sifa tatu tukufu adhim, ambazo kwamba ni wajibu kwa binadamu wote wahifadhi haki ya majina haya, watekeleze haki ya majina haya, kuwa wasiitakidi yoyote muweza yoyote kuwa akona uwezo wa kutekeleza matendo ya kiuola miongoni mwa kuumba na kuhuisha na kufisha na kuteremsha mivua na mengineo yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waitakidi ile kuwa Allah peke yake ndio muweza. Binadamu wote wanapaswa kutekeleza haki ya neno la al-ilah, kuwa waitakidi hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa nani? Muumba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimwabudu mwingine katika viumbe isipokuwa muabudu Allah peke yake. Binadamu wote wanastahiki kutekeleza haki ya jina hili la al-Malik, kuwa waitakidi kuwa Allah ndio mmiliki wa kila kitu. Kwa hivyo chochote tunachokiomba tunamuomba yeye, tukitaka ulinzi tunataka ulinzi kwake yeye, kwa sababu yeye ndo amemiliki vitu vyote. Kwa hivyo yeye ndo anaweza kutulinda na shari ya chochote, wa hakadha. Inatakiwa sote tutekeleza haki ya majina haya matatu. Naam, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na maani yaliyoko kwenye sura hii na atunufaishe na Qur'ani kiujumla. Alhamdulillah, leo hii tumefikia mwisho wa silsila hii kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.